Funguo za kufungulia mafanikio akampa mjomba au baba yako mdogo au mke wake au akampa shangazi, akamwambia wewe ndio una funguo za kufungulia mafanikio ya huyu kijana. Fikiri angefungulia kiasi gani na kiasi gani angefungulia kijana wake. Ningekuja jambo lako akafungulia kwa kijana wake, ningekuja jambo lake akafungulia kwa watoto wake kwanza, mpaka ikufikie imeisha, kwa sababu anafunguo yeye na anasema wanangu kwanza ndio watapata, alafu ndio huyu aendelee nayo. Lakini Bwana akashika hizo funguo, bali kuna saa anafungua meza, alafu anaona na wakiona hata kama hawataki inatokea, alafu anakuja kwako taka wasitake. Haleluya! Hicho ndio tunampendeaga Mungu, hicho ndio kitu tunampendeaga Mungu. Haleluya, haleluya! Fikiri, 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 nakwambia fikiri. Mungu akaona hapana, hizi funguo nakaa nazo mimi, alafu mimi ndo nitakayeamua. Tunaelewana? Tunaelewana? Hata kwanza, kwa mfano, funguo tu za kufa angekuwa nazo mtu, funguo za kufungulia uhai angekuwa nazo mtu. Unaelewa? Mungu akaona hapana, hizi funguo nakaa nazo mimi, alafu mimi ndo nitakayeamua.